Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana mtazamaji wa Moz Public TV, niko na mama yake Wizzygang. Hii ni baada ya Wizzygang kutoka jela ama kuachiliwa, na leo nataka atuelezee furaha alionayo na katika wakati wote huu ambao Wizzygang hakuwepo, nataka pia tujue ilikuwa vipi kwa upande wake. Hii ni Moz Public TV, subscribe kwa taarifa zaidi. Naitwaga mtu na nusu, unaweza kuniita bulldozer unakuwa hujakosea. Jambo ma,
Jambo baba,
naona una furaha kubwa sana.
mi niko na furaha sana.
Ndio, ndio.
Mwendo wa saa 2 saa 3 ile nilikuwa hapa kutoka nyumbani, nikisikia nyimbo zake pale kwa naimba kwa redio, nalia machozi natiririka.
Ndio.
Kwa hivi mtoto wangu anafika, mi niko na furaha, furaha ya hatari
Nakubali. Furaha ya hatari.
hatari hatari.
Na sawa, na hii ilikuwa vipi? Utaratibu ulikuwa unafanyika vipi hapa katikati? Ulikuwa taarifa zilikuwa zinakuja kwamba anatoka na atoki. Kwako ulikuwa unazipokea vipi hizo taarifa?
Kila siku nilikuwa nalia, kila siku kulia kutoka sitoke mnumba, natandika mlako pale, nashinda pale, nalala pale.
Ndio.
Ehe, nilikuwa mgonjwa kwa ajili ya mtoto wangu.
Sasa hivi ametoka na labda unaweza ukawa na kitu chochote cha kumwambia Mungu kwa sababu ya hichi kitu ambacho amekufanyia kwa ajili ya kijana wako. Ni ngumu sana kijana akiwa jela kuachiwa kama hivi ambavyo ameachiwa kijana wako.
Kijana wangu mi napenda vingi anafika, achane na mambo ya hivi hivi tena, asimame imara. Ndio gisi mimi mama yake napenda. Aache huyo ni mwanamke, huyo ni mwanamke, atulie tu na mke wake, ndio tutaikala sawa.
Atulie na mke wake tu. Na mwanao ni msanii na ataacha pia na kuimba mziki.
Ile kazi yake hataacha, kazi yake hataacha. Mbona kambi yote iko baridi eh? Amjue amukwe mnaimba tena, sababu ni mwenzenu alikuwa jela. Vile mnya anakuja kambi sasa itachangamuka.
Inachangamka hapo.
Na ile ndio furaha kwenu na ndio furaha kwangu mimi.
Ndio. Na kuna wale watu ambao walikuwa wenyewe wanafurahia kijana wako alipokuwa ndani, labda unaweza ukawa na kitu chochote ambacho unaweza ukawaambia pia, kwa sababu hii inaonyesha Mungu ni mwema upande wako.
Mungu ni mwema. Ehe. Bakoko biko emo na Mungu yuko emo.
Ndio.
Banatosha mtoto wangu mbali mbali. Ndio vile baba.
Hizi ripoti ambazo labda kuna ripoti ambazo ulikuwa unazipata kwa sababu kijana wako, watu walikuwa wanalalamika kwamba kijana wako labda alikuwa na deni na nini. Kuna labda ilikuwa inatokea watu wanakuja kukuambia hivyo kwa sababu sasa watu walikuwa wanajua ndo wanafungwa milele daima.
Deni? Hapana.
Hapana.
Mimi nilikuwa ni imani atatoka tu.
Kuna watu ambao walijitahidi na wenyewe kuchangia chochote kitu ambacho wanacho kwa ajili ya kumhakikisha mwanao anakuwa huru. Unawaambia nini pia na wenyewe?
Mbatu kule kunyumba kwa wafika hata mtu kusema ni Wizzygang hivi na hivi. Mimi nilisema Mungu yupo atafika. Mama wa watoto afanye hivi, lakini Mungu yupo. Baba yake alifariki, lakini atafanya kazi mtoto atatoka.
Ndio.
Ndio hivyo.
Mpaka kutoka tunaamini kuna mambo yamefanyika na familia yenyewe mmetafuta hela kwa ajili ya zamana, na wasanii wenzake ambao ndio hiyo kazi yake walitoa hela kwa ajili ya kuhakikisha Wizzygang anatoka. Walitamani kukusikia wewe kama mama yake ya Wizzygang kwa nafasi ya mama ukizungumza hapa.
Hivyo kweli tulipokea hela za wazani na ingine tunachangia zote zinaenda, na Mungu anafanya kazi kwa mtoto wangu anafika.
Ndio, ndio.
Hii yote tunafurahi kwa wasanii, kwa sie vyote kwa Mungu. Tunafurahi sana sana.
Sawa, sawa. Sawa, asante sana. Labda kuna kitu ambacho nimesahau kuongea ambacho wewe ulitamani kuambia watu kwa furaha, kuelezea furaha ulionayo.
Mimi niko na furaha baba, sina chochote kabisa.
Na hii utafanya sherehe mama?
Mimi sherehe sina, sina hela.
Ndio. Umemwandalia kuku kijana wako?
Ipo nyumbani ataikula tu.
Atakula kuku.
Atakula kuku. Iko nyumbani.
Sawa, unamuombea sasa hivi utakuwa unamuombea kijana wako mema.
Tunatamani kusikia yale maombi ambayo unamwombea kijana wako kwa sasa.
Mimi niko naombea mtoto wangu maombi, achane na pombe.
Ndio, aache pombe.
Achane na pombe, achane na wanamke. Ndio maombi kila siku nalala na huko naomba. Ha? Na hivi anafika ile maombi, Mungu amsaidie, achane na ile yote.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Moz Public TV, tuko na mama yake na Wizgang na anaelezea namna gani amefurahi, yani anaelezea furaha gani alionayo mara baada ya kijana wake Wizgang kuachiwa, yani kuwa huru. Sawa mama, kwa sasa hivi Wizgang ameachiwa, inaweza ikatokea tena amefanya mambo mengine na utakuwa umeshamuombea na maombi yako makubwa unataka aache pombe. Ikitokea tena kesi kama hii, wewe kama mzazi unachukua hatua gani?
Omo Mungu anichukue tu. Asema mimi narudia kwa pombe kwa wanamke. Omo Mungu anichukue.
Na naona mama una furaha.
Sababu iko ananichukia.
Naona una furaha hadi una chupa yako hapo.
Niko na furaha, niko na furaha sana. Asema arudie tena.
Ndio. Bana, sawa mtazamaji wa Moz Public TV, huyo ni mama yake Wizgang ambaye kwa nafasi yetu tumejitahidi, tumeongea naye na ameelezea furaha ambayo yuko nayo, lakini moja kati ya vihapo ama kitu anachotaka kwa mwanae, hataki pombe. Yaani hataki mwanae anywe pombe, hataki mwanae awe mlevi. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na director Boaz kwenye kamera. Asante mama.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.